Katika nchi hii ya Tanzania. Kama kuna mtu anarogwa hii nchi, anayerogwa wa kwanza ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika watumishi wa serikali tuliopo wote tunatafuta upendeleo wake. Yaani hapa tulipo hapa kwenye mkoa wa Arusha kuna mtu ananyemelea ukuu wa mkoa. Kama na mganga anapeleka. Kwenye nafasi ya mkuu wa wilaya kama kuna mganga anapeleka. 2025 tunaenda kwenye uchaguzi. Kama kuna mtu anataka jimbo lazima apige mahesabu, mwenyekiti wa chama taifa mjue anapiga mambo yake pale. Kama ni katibu mkuu anatafuta nafasi. Kama ni mkurugenzi anataka kuteuliwa. Kama kila mtu unayemwona kwenye cheo, kama hana Mungu ana nguvu za giza, na kama ana nguvu za giza atazitumia kutafuta cheo. Sisi tunaomba hadharani peupe mchana, kwa kuwa tuna uhakika na Mungu wetu na tuna imani naye, na ndio maana tunamtamka kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan, kokote uliko, tunaachia ulinzi wa Mungu katika maisha yako. Kila mwenye roho mbaya, kila mwenye hila, kila mwenye kutafuta waganga akuharibie kusudi la Mungu ulilolibeba, tunamfuta katika jina la Yesu. Nawaambieni, nafasi ile ni nafasi kubwa, nzito na nyeti katika taifa letu. Kama mimi mkuu wa mkoa tu, kuna watu wanajipendekeza kwangu ni waone wa maana, sembuse rais wa nchi. Kwa hiyo tunapotaka tumuombee, na tukiwaambia watu muombeeni rais, msifikiri jambo la kawaida tu. Muombeeni mnapoona mambo mnayoyataka yafanyike hayafanyiki, ingia kwenye magoti, omba. Kwa kuwa Mungu wetu ni mkubwa, atamsaidia. Mungu atampa macho ya rohoni, atampa masikio ya kusikia, atampa ujasiri. Watu hao ni wajanja, wanaweza kukutisha kwamba bila wao huwezi kufanya nini? Kutoboa. Kumbe hawana nguvu yoyote. Mmenielewa ombi langu jamani? Kama tunakubaliana, naomba mikono juu. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya Daktari Samia. Tunaomba ulinzi wako watu wabaya, watu wenye husuda, watu wenye chuki wasimsogelee. Tunafunga masikio ya kusikia ubaya, tunafungua masikio yake ya kusikia wema. Kila sauti njema ya Tanzania akaisikie, na kila jambo lililoko kama hazina ya taifa lililofichwa, kiongozi wetu mpe nguvu, kiongozi wetu mpe afya njema Daktari Samia, ili alifanye kusudi lako kama ambavyo ulipanga awe rais. Endelea kumlinda katika kiti chake, endelea kumwepusha na kila aina ya hila, endelea kumtenga na kila aina wabaya, na kila aliye mwovu asimsogelee.